Kinakataza kwa mtu yoyote mwenye mamlaka kulazimisha rushwa ya ngono ama upendeleo wowote. Rushwa ya ngono ama upendeleo wowote. Na kwa kufanya hivyo anafanya kosa kwa mujibu wa sheria. Sasa wanaume ipo kwa kiasi kidogo, wanawake au wasichana rushwa ya ngono ipo kwa kiwango kikubwa, si ndio? Lakini ni wewe kutimiza wajibu wako ili kuweza kujiepusha na aidha kushawishi au kulazimishwa rushwa ya ngono. Tumeelewana eh? Na kwa wanaume mara nyingi wanachukulia wameokota embe dodo kwenye nini? Kwenye nini? Lakini sivyo jamani. Athari ya rushwa ya ngono anayoipata mwanamke na mwanaume ni sawa kabisa, kasoro kitu kimoja, kwamba wewe mwanaume, athari ya rushwa ya ngono huwezi kupata ujauzito, si ndio? Lakini kama ni magonjwa ya zinaa, na wewe unapata kwa yule anayelazimisha rushwa ya ngono, sawa eh? Lakini kama ni kudhalilisha utu wako, umeudhalilisha kama alivyoudhalilisha utu wake mtoto wa kike. Lakini wanafunzi au wanachuo wamekuwa na ukimya ambao saa hizi nataka kuanzia leo mvunje huo ukimya. Kwa hiyo tuko tayari kuvunja ukimya na kupambana na rushwa ya ngono vyuoni kwa kutekeleza yale yale tuliyokubaliana. Timiza wajibu wako, soma kwa bidii, na inapotokea umelazimishwa na mtu, toa taarifa. Utoe taarifa kwanza kwetu, tutakuelekeza ni namna gani ya kuandaa huo mtego na kuhakikisha tunamkamata huyo mtu aliyekulazimisha rushwa ya nini, ya ngono. Tusione aibu, tutoe taarifa. Sisi ni wataalamu wa mambo hayo, tunajua ni namna gani tutakavyoandaa mtego na ni namna gani tutakavyomkamata huyo mtu anayejihusisha na vitendo vya rushwa ya ngono. Na mwisho wa siku nitawajulisha ni namna gani tutoe taarifa za vitendo vya rushwa TAKUKURU. Kichocheo kimojawapo cha rushwa tumesema ni tamaa. Sawa? Tamaa inaweza ikawa ya mwili kwa rushwa ya ngono, tamaa ya kujilimbikizia fedha, lakini tamaa ya madaraka. Unatamani kupata madaraka. Huko shuleni si kuna serikali ya wanafunzi eh? Wapo ambao wanatumia fedha, wanatumia rushwa ili waingie kuwa viongozi, kadhalika na viongozi wengine wa kuchaguliwa. Kwa hiyo kiongozi anayetumia ushawishi wa rushwa ili achaguliwe, tumwepuke kama ukoma. Huko anataka kutuibia nini? Anatoa fedha kule, kuna biashara gani? Atarudisha vipi ile fedha yake aliyoitoa kipindi cha uchaguzi, si ndio eh? Lakini kitu kingine tunasema ni msukumo wa ndugu ama marafiki. Ndugu ama marafiki. Madam pale ametupa tahadhari kwa vijana wa kike tuliofika hapa Dodoma kwamba tujihadhari, tuko na vishawishi vingi vinavyoweza kutufanya tusifikie malengo yetu. Kwa hiyo angalia lengo lako, angalia marafiki ulionao, soma kwa bidii, jiepushe na vishawishi hivyo ili uweze kufikia malengo ya kwako. Lakini swala lingine ni mmomonyoko wa maadili. Maadili yetu wa Tanzania, maadili yetu kama Waafrika tumeyaacha. Tunafuata maadili ambayo si ya kwetu. Na kama maadili si ya kwetu, tutajihusisha na vitendo ambavyo si vya kwetu, si vya Kiafrika, si vya Kitanzania. Na mwisho wa siku tunajihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini kitu kingine ni kupenda shortcut, ndugu zangu. Shortcut. Tumekuja chuo kwa ajili ya kusoma kwa bidii, kupata matokeo mazuri, kupata mafanikio na baadaye kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Lakini pale ambapo utaendekeza njia za shortcut, ndipo utakapojihusisha na vitendo vya rushwa. Sawa eh? Kwa hiyo tujiepushe na hivyo. Tunaweza tukafika katika ofisi za TAKUKURU. Ofisi yetu ya mkoa iko njia ya kwenda, iko Kilimani, njia ya kwenda Kikuyu. Unaweza ukafika pale, aidha upate elimu, ushauri ama utupe taarifa za vitendo vya rushwa. Lakini kuna namba za bure, tunazifahamu eh? Wangapi wanafahamu namba ya bure ya kupiga TAKUKURU?
113. Unapo Nataka kupiga, yani andika 113, kisha piga neno itaandika PCCB, kwa hiyo itakuwa ni wenyewe unawapata.
Tumemsikia mwenzetu eh? Anasema ni 113 ama tunasema ni 113. Na namba hiyo hiyo unaweza ukatuma message au ukabonyeza nyota 113 reli okay, itakupa nani ukurasa wa kueleza changamoto uliokutana nayo au kutoa taarifa yoyote ya vitendo vya rushwa. 113, si ndio eh? Namba nyingine ya simu ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma ni 0738 150 070. Hii yenyewe sio ya bure, lakini kokote ukipiga itaingia kwa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma. 0738 kwa wanaoandika 150 070. Sawa eh? Basi kwa kufikia hapo niseme nawashukuru kwa kunisikiliza. Niachie ukumbi kwenu tuulize maswali. Nani mwenye swali? Nitapokea maswali matatu.
Kwa majina anaitwa Hekima Eli Kipata. Nilikuwa naomba kuuliza, mfano tupo hapa mazingira ya chuo, mfano kama kwenye michezo mtu amepoteza begi lake, begi lake likopo na hela, likopo na simu, kuna vitu vingine vya thamani, alafu huyu wakati anaulizia akatokea mtu anauliza kwamba, yani anasema kwamba mimi nimeliokota begi lako, lakini ili nikupe begi lako nigee 50,000. Je, hiyo ni rushwa?
Mimi nataka kuuliza, je, mfano umepata changamoto yaani labda hata usiku, je, unaruhusiwa kutoa taarifa?
Naitwa Msichana Abdalla. Nilikuwa napenda kuuliza kwenye kipengele cha ngono. Kwa mfano, wewe madam umesema mtu yaani asiombwe rushwa ngono, asifanye ndo aje atoe taarifa. Sasa mfano, binti yupo shuleni, mwalimu akamuomba rushwa ngono, alafu akamwambia sitakupa matokeo yako mpaka unipe rushwa ngono, akakataa. Alafu akawa anataka kutoka, akalazimishwa, kwa mfano akabakwa, alafu ndo akaja kutoa rushwa ngono, mtamsaidiaje?
Umesikia maswali eh? Asante sana. Naomba nianze hapo kwa Hekima. Hekima, mtu yoyote ambaye ili akupe haki yako ama anataka akupe upendeleo akaomba kupewa kitu chochote, aidha 50,000 ama la, ni rushwa. Kwamba umeokota begi la mwenzio kwenye eneo ambalo alilisahau au lilipotea, wewe ni jukumu lako kumrudishia mwenzio begi lake bila kumpa sharti lolote. Kwa hiyo akikwambia umpe 50,000 ndio akurejeshee begi lako, hapo amekuomba rushwa. Tuje kwa madamu hapo, anasema akipata changamoto wakati wa usiku anaruhusiwa kutoa taarifa. Hizi namba nilizowapa, hiyo namba ya 113, kuna call center ya TAKUKURU ambapo wapo watumishi wanakaa pale kwa ajili ya kupokea taarifa masaa 24. Na sisi kwa mujibu wa kazi zetu tuko kazini masaa 24. Yaani kuna afisa ambaye yuko on duty. Kwa hiyo ikitokea kuna taarifa ama vitendo vyovyote vya rushwa vinashughulikiwa wakati huo huo, sio kwamba malalamiko yametokea usiku usubiri wakati mwingine. Kwa hiyo wakati wowote ukikutana na vitendo vya rushwa, ukikutana na vitu ambavyo unaona haviko sahihi, basi una wajibu wa kutoa taarifa. Lakini pia ameuliza hizo taarifa unazikategorize vipi? Yaani wewe taarifa ni taarifa, sisi ndio tuna jukumu la kuchuja kwamba hii taarifa uliotupatia inaangukia kwenye kifungu gani cha sheria. Kwa hiyo wewe kikubwa umeona hili jambo sio sahihi, hili jambo ni rushwa, wewe tupe taarifa, sisi ndio tutalifanyia, tutalichakata na kujua linaangukia kwenye kifungu kipi. Lakini hapo hapo niongeze kwamba katika masuala mazima ya kushughulikia rushwa kuna vitu viwili ambavyo lazima tuthibitishe. Tuwe na ushahidi wa kutosha ambao ushahidi anautoa mtu, lakini mshahidi anakuwa mtu na ushahidi unatokana na nyaraka ama vitu vingine. Kwa hiyo ili kuthibitisha tuhuma yoyote mahakamani lazima tuwe na shahidi pamoja na ushahidi. Kwa hiyo pale ambapo utahitajika kutoa ushahidi wa vitendo vya rushwa, basi usisite, Kwa sababu hatuwezi kupeleka kesi mahakamani na maafisa wao peke yao wakatoa ushahidi na kesi ile ikashinda. Hapana. Inawezekana kwa nafasi yako ya kazi ulionayo au kwa nafasi yako ya mwanafunzi ulionayo ukahitajika kutoa ushahidi wa vitendo vya rushwa mahakamani. Kwa hiyo uwe tayari kufanya hivyo. Nimalizie swali la tatu la madam ambaye ameongelea swala la rushwa ya ngono. Sawa? Tumesema hivi, kabla hujatoa rushwa, ikiwezekana yoyote, kama mazingira yanaruhusu, njoo utoe taarifa kwanza TAKUKURU. Lakini kwa msisitizo wa rushwa ya ngono, sasa ukishatoa ngono, ndugu yangu, si athari zile za rushwa ya ngono ushazipata. Kwa maana hiyo unatakiwa kuja kutoa taarifa TAKUKURU kabla hujafanya hivyo. Madam akauliza hivi, labda ni usiku, si ndio? Aha, muda huo huo na muda huo huo mtu anataka, si ndio? Wanawake mpo? Wanawake mpo? Sasa mimi hili nalijibia kwa vile na mimi mwanamke, si ndio? Tuna dharura zetu zile jamani. Mtu akitaka hapo na hapo, si unamwambia nina dharura, tupange siku nyingine. Maana kuna tofauti ya rushwa ya ngono na ubakaji. Na ubakaji hauwezi kuwa rushwa ya ngono hata siku hiyo. Ule ni ubakaji. Lakini rushwa ya ngono atakuomba ngono ili akupe aidha haki yako ama upendeleo. Vijana mpo? Ehe, na nyie leo au kesho mtakuwa viongozi, si ndio? Kuna wale wakali wale anajua kukokotoa sana hesabu, si ndio? Na nyie msije mkaweka vigezo vya ngono ili kuweza kutoa sapoti kwa wanafunzi wenzenu. Tunaelewana eh? Usiweke sharti la ngono ndio uweze kutoa sapoti kwa wenzio. Sawa eh? Swali lingine kama nimejibu hayo.
Asante. Kwa majina naitwa Mariam Mambo. Langu linasema hivi, ikiwa kuna mmoja wetu kati yetu sisi tunahitaji kujiunga katika vikundi ambavyo ni hivyo vya vikundi vya rushwa ambavyo vinapatikana hapa chuoni, utaratibu ukoje? Lakini pia kama tunahitaji kutoa taarifa kuhusu rushwa ya ngono, tunaweza tukaanzia ngazi ya viongozi na chuo au tunaenda moja kwa moja TAKUKURU?
Kwa majina naitwa Deogratias Leonard. Iwapo nikatoa taarifa ya rushwa, mimi maisha yangu yatakuwa hatarini. Utakuta wengine wanaweza kufutwa hata kazi, mimi sitakuwa salama.
Mimi nina swali. Hivi kwa mfano nikaokota tuashumu nikaokota hata begi au simu ya mtu, baadaye mwenao akahitaji nikamrudishia, akanipa hata 1000, hiyo itakuwa ni rushwa?
Ameuliza madam, rushwa zinaanzia chini hadi juu. Je, akitoa taarifa kwa mtu ambaye huyo anayemtolea taarifa ni rafiki yake, je, taarifa zitafika kweli? Si ndio eh? Ni hivi, kuna kitu kinaitwa conflict of interest. Mimi nikiletewa taarifa nikiona inahusiana na mtu ninayemfahamu, sipaswi hata kuendelea kuichukua hiyo taarifa kwa sababu nina mgongano wa kimaslahi. Mimi hata achunguzwe mume wangu, si ndio eh? Nitadeclare kwamba huyu anayechunguzwa nina mahusiano naye, kwa hiyo nitakaa mbali na ule uchunguzi, sitashughulika na ule uchunguzi. Umeelewa eh? Sitoshughulika na ule uchunguzi, na ikigundulika kwamba huyo mtu ambaye nashughulika na huo uchunguzi nina mahusiano naye, alafu sija declare na nikafanya upendeleo, itachukuliwa hatua mimi, si ndio? Na tunakula viapo na tunafanyiwa vetting mara kwa mara. Kwa hiyo siwezi kuendekeza urafiki nikapoteza haki za watu, si mnanielewa hapo? Kwa hiyo taarifa, na hata ukihisi kwamba ninayempelekea taarifa ana urafiki na mtu mwingine, una uwezo wa kupeleka ngazi nyingine. Tuko tuna mkurugenzi wetu mkuu, tuna ofisi za wilaya, tuna ofisi za mkoa, lakini ofisi za serikali zipo.
Tuna viongozi wa wilaya, tuna viongozi wa mkoa ambao wanaweza wakahendo hizi taarifa na zikafanyiwa kazi vizuri. Kuna mwenzetu anasema begi au simu akaiokota akampelekea mwenyewe, mwenyewe akampa shilingi 1000. Je, hiyo ni rushwa? Hebu mnijibu nyie sasa. Si mmeshaelewa rushwa nini? Hebu nijibuni hilo. Hebu jibuni vizuri nisikie. Kaka, umesikia? Kama kakupa kwa kupenda, bwana asante umeniokotea, si ndio? Hiyo tutasema sio rushwa. Niende kwa ndugu yangu pale, ameuliza kwamba akitoa taarifa za vitendo vya rushwa usalama wake upoje? Kwa mujibu wa sheria yetu namba 11 ya mwaka 2007 kifungu cha 51 na 52 vya sheria hiyo vinamlinda mtoa taarifa na shahidi wa vitendo vya rushwa ili asiweze kubugudhiwa na mtu yoyote. Shahidi, maana kuna wakati unaweza ukahitajika kutoa ushahidi mahakamani, uliomtolea ushahidi hapaswi kukubugudhi. Lakini hata taarifa, isipokuwa kwenye taarifa tunasisitiza usiri, tena usiri mkubwa sana unapokuja kutoa taarifa za vitendo vya rushwa TAKUKURU. Nimalizie swali la madam hapa, ameuliza kuhusiana na taarifa akikutana na vitendo vya rushwa akiwa shuleni au chuoni. Je, ni lazima aje TAKUKURU au anaweza akawaambia viongozi wake hapa chuoni, si ndio? Kwa nyie ni wanachuo, si ndio? Wote au asilimia kubwa mna simu, si ndio? Kwa hiyo ukipata taarifa tupigie simu, tupe hiyo taarifa, si ndio? Lakini kama unaona kuna mwalimu ambaye ni mwadilifu anaweza akaihendo taarifa yako na akaifanyia kazi, unamwamini, ni sahihi, mpatie hiyo taarifa ukiamini itashughulikiwa. Unless otherwise tujulishe TAKUKURU ili tuweze kushughulikia. Tumeelewana madam?
Tumeyasikia vizuri na tutaenda kuyafanyia kazi. Kuanzia utakapoondoka hapa sasa hivi, kila mmoja atakuwa amefahamu nini maana ya rushwa na akifanya nini atakuwa ametoa rushwa au amepokea rushwa. Kwa hiyo lengo kuu ni kuzuia.
Jamani, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana TAKUKURU, na kama mtakuwa na changamoto yoyote, mawasiliano nimewapa.
Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko,